Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV, karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi tumeona leo hii tudie na club ya Young Africans. Tunafahamu na tunaelewa kwamba club ya Young Africans hapo jana iliweza kusafiri kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kucheza mchezo wake wa michuano ya klabu bingwa dhidi ya timu ya FAR Rabat. Sasa klabu ya Young Africans kwenye kusafiri huko bwana, kamera za PMTV ziliweza kumnasa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans, nikiwa namzungumzia Ali Shaban Kamwe, na kuweza kufanya naye mahojiano kuhusiana na updates za kikosi chao, na ametuambia kwamba ama ametuthibitishia kwamba kuna majina mapya ambayo yameongezwa kwenye kikosi hicho na pengine yanaweza katumika kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat ambao utapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki katika dimba la Stade Olympique de Rabat. Sasa wachezaji hao ni nani na nani bwana? Lipo jina ambalo pengine mmelizoea na mshai kuliona, nalo si jingine bali ni jina la Clement Francis Mzize ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu kidogo, ambapo tuliambiwa kwamba inawezekana mwishoni mwa mwezi wa kwanza akaanza kutumika ama mwanzoni mwa mwezi Februari. Na Ali Shaban Kamwe alithibitishia kamera za PMTV kwamba madaktari washampa taa ya kijani, yani washamruhusu Clement Mzize kuanza kuitumikia klabu hiyo, na kilichokuwa kinakosekana ni fitness peke yake ambayo kwa sasa ameweza kuipata. Lakini jina jingine ambalo lilikuwa linazungumzwa ama jina ambalo lilikuwa linatajwa ni jina la kiungo mpya ambaye alitambulishwa majira ya usiku mno, usiku mzito, siku ya Jumamosi, naye si mwingine bali ni Jamei Buba ambaye ni raia wa Gambia ambaye ana umri wa miaka 24 ambaye alitambulishwa akiwa ametoka klabu ya Interclub ya nchini Angola. Sasa naye kupitia kamera za PMTV, Ali Shaban Kamwe alituambia kijana huyo watakutana naye huko huko nchini Morocco, na inawezekana kama atafit ama kama ataendana na kile ambacho mwalimu atakuwa amekiona ama atafurahishwa nacho, basi pengine anaweza akajumuishwa kwenye kikosi ambacho kitacheza dhidi ya FAR Rabat katika moja kati ya michezo ya maamuzi ndani ya kundi B la michuano ya Champions League, ambapo yupo Ahly ambaye anaongoza akiwa na alama 8, lakini FAR Rabat akiwa na alama 5, Young Africans akiwa na alama 5, huku akiwa anayebuluza mkia akiwa ni JS Kabylie. Tuachie mtazamo wako hapo, unaona Buba ajumuishwe kwenye kikosi ama asubirie azoezoe timu ndo apewe nafasi? Lakini vipi ulimmiss Clement Walid Mzize? Basi Young Africans inawezekana ikamtumia kwenye mchezo huo. Lakini pia wakati unatuachia komenti yako usisahau pmbet.co.tz ndio sehemu pekee ambayo kuna bashiri za kibingwa, kwa sababu huko hutoishia kupata pesa peke yake, bali kwa wanangu wa mikeka unapata pesa pamoja na gari. Bashiri sasa, ukishinda jua utapata pesa, lakini kila baada ya wiki 5 kuna draw ya Toyota IST ambayo inaweza ikaja mikononi mwako. Website ni pmbet.co.tz.